Wapeni taarifa wenzenu kwamba Fuoni Mambo Sasa sasa hivi kuna ulinzi shirikishi. Watapokuja eneo hili na wakasimamishwa, basi wasimame.
Ikumbuke kuwa kuwepo kwa askari jamii ni jambo la muhimu katika kila shehia ili kuondosha uhalifu unaojitokeza. Lakini baadhi ya polisi jamii badala ya kulinda usalama wa raia na mali zao, wamekuwa wakiwatembezea kichapo wafanya biashara wa bodaboda wa usiku, jambo ambalo halikubaliki kisheria.
Kwa kweli makosa, nafikiri nimezungumza kwamba kuna makosa ambayo ni kero kero madogo madogo. Ndio maana tunasisitiza ulinzi shirikishi. Lakini wananchi wasipolinda kwenye mtaa, sisi tuko wachache, labda niwaambie sisi tuko wachache, hatuwezi tukapanga kila nyumba, kila mlango wa kila mtu. Ndio maana tunataka ile jamii kwenye mtaa wao waanze ulinzi nini? Shirikishi. Lakini kuna watu wengine hawataki. Lakini mimi naamini mkilinda mtaa huu kwa zamu, watu kama wapo, alafu tunawajua sio watu mtaani. Kwa sababu kuna wenzetu hapa pembeni tu wamelinda wakamkuta ni mtoto wa jirani. Yaani asimi sio kwenye ulinzi, kumbe amebaki nyumbani akaenda kaiba. Lakini kama kuna mtu ametendewa isivyo halali, naomba waripoti vituo vya polisi vilivyoko jirani.
Baadhi ya wafanya biashara bodaboda katika eneo la Fuoni Meli Tano watoa malalamiko yao kuhusiana na vitendo wanavyofanyiwa na askari jamii wa Fuoni Mambo Sasa. Kuhusiana na tuhuma za wafanya biashara wa bodaboda kupigwa na polisi jamii, KTV imetembelea maeneo ya Meli Tano na kukutana na wafanya biashara hao na kuanza kusema kuwa polisi jamii wa Mambo Sasa hawawatendei haki, kwani wamekuwa wakiwapiga na mapanga na marungu na kuwasababishia majeraha bila sababu za msingi. Tuwasikilize wanaeleza.
Kusema kweli polisi jamii wanatusumbua, hususani wa Mambo Sasa. Yeah. Juzi kati mimi mwenyewe nilichukua abiria nimeenda kule. Kufika kule wale jamaa naona wametusimamisha na wana mapanga, wana malungu. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hawa polisi jamii majambazi au watu wameenda kufumania watu? Kwa kweli nimeshindwa kujua ghafla na sijapata jibu. Nilichochukua uamuzi mimi kwa sababu nina abiria. Ushanifahamu eh? Nikaamua niongeze mwendo, nikapita sehemu nyingine, nikaondoka, akanirushia magongo nyuma, akadondoka chini, hajatupata. Nikarudi kijiweni kuambia wenzangu hiyo habari. Na kweli kesho yake ndio ikatokea tena matatizo kama hayo. Watu wengi walipata matatizo, wengine wamepigwa. Kuna abiria yangu alikuwa na chombo chake anarudi hotelia saa 7. Kufika pale jamaa akamsimamisha, jamaa naye kaona kwa sababu kuna kipindi kiliibiwa kiliki huko kwa Mambo Sasa. Sasa akaona hii ni issue ile ile. Akaona bora akwepe akimbie. Kukwepa kwa akimbia inabidi ndio akamkimbiza, akadondoka, akaingia kwenye nyumba akavunjika bega eneo hili hapo. Na akafanyia operation jana hapo.
Polisi jamii wanasimama na marungu, mapanga, makwaju, anakusimamia mtu hata tochi hana, hafla mara anakupiga.
Linawaathiri vipi nyinyi watu wa bodaboda swala hili?
Sisi linatoa siri kwa sababu sasa hivi tukisikia mtu akisema tumpeleke Mambo Sasa tunashtuka, hatuendi sisi kule. Sasa watu wa Mambo Sasa wanapiga kelele kwa sababu sisi hatuwafikishi. Sasa na wale wanatoka kazini hoteli inakuwa nao wanapata tabu, wanapiga kelele nao. Wanakabwa, wanaibiwa vitu vyao kwa sababu hawafikishwi kule. Na sisi naona tukienda kule usalama wetu mdogo.
Suala la polisi jamii na bodaboda hususan shehia ya Mambo Sasa kikweli imetuathiri, haituletei manufaa kwetu sisi polisi jamii hili. Kuna matendo ambayo kwamba yamefanyika kwenye wiki moja hii. Mimi mwenyewe leo kama ni ya nne, leo yake juzi limetokea tokeo kubwa sana hapa. Kuna bodaboda mwenzetu kajeruhiwa, yuko wapi sasa hivi? Kajeruhiwa hapa, kapigwa rungu hapa, wamemchana. Baada ya kumpiga rungu kadondoko le kaka, wamempiga rungu za mgongo pasipo kujua sababu kitu gani. Mimi mwenyewe nimepita na abiria kwa kweli, kwa sababu zile mbinu anazotumia kukamata vyombo ni hatarishi. Si kwamba labda kuna sapota kusimamisha hivi ukasimama. Wewe unatoka tu pale, wametega sehemu ya kona, wamejificha pembezoni mwa njia, kwa maana wanakuvamia, wana mapanga, wana marungu. Mimi mwenyewe ni muhanga wa hilo. Nilipita na bodaboda na abiria mida ya saa 6 kasoro. Sikuweza kusimama kwa sababu kwanza sikujua ni nani ambao kwamba wamenivamia kama vile. Aliathirika abiria wangu, alimpiga ukanda wa mgongo. Baada ya kupita nikajua kwamba ni watu wa aina fulani, kama kuna wasiwasi. Lakini sio katika movement ile ambapo kwamba unajua fika kwamba huyu ni kijana boda boda. Ana sheria gani polisi jamii kunihoji mimi road license, bima na leseni? Yuko na sheria gani?
Yuko na sheria gani? Wanatumia mavazi ya kuvaa maski usoni. Huyo ni polisi jamii? Sisi tunaendelea kuvumilia, ila leo hii mimi nilikuwa jioni na mkakati wa kwenda mpaka ofisini kwao kwenda kutoka kujua la kama kuna tatizo baina ya sisi na wao watueleze.
Wanatusumbua sana. Sasa sijajua source ni nini. Ushanifahamu eh? Kama kuna tatizo ambalo inahusiana na bodaboda au polisi jamii, basi wangekuja hapa kijiweni wataarifu, au wangekuja kutoa taarifa, jamani mambo sasa, jamani kuna ulinzi. Ushanifahamu? Kwa hiyo mnapokuja mkisimamishwa simameni. Lakini sasa tunapokuta silaha za jadi, haraka haraka mtu hawezi kusimama. Hakika kama ilikuwa mtu anaona SMG, mtu kasimama pale, kavaa uniform ya askari ana SMG, unajua huyu ni polisi. Mtu hawezi kukimbia, unasimama.
Swala hawa watoto wametoka kwenye eneo lile la kupatana.
Lakini sasa ukikuta silaha za jadi, mapanga, marungu, unaweza kusema nani majambazi tu. Kwa hiyo alafu wamevaa ninja, huwezi kusimama.
Kwa hiyo sisi tunaendelea, tunafanya tunatumia intelijensia na wananchi walioko pale tufuatilie ni kuna nini.
Kwa hiyo lazima mtu utafanya nini? Unachukua uamuzi wa kujitetea.
Kutokana na hali hiyo, tulienda moja kwa moja kwa sheha wa shehia ya Fuoni Mambo Sasa ili kujua ni kweli polisi jamii wanafanya vitendo hivyo na sababu ipi inayowafanya kufanya hivyo.
Shehia yangu tumeanza ulinzi shirikishi tarehe 1 mwezi wa 3 2019. Baada ya vijana wangu kuhamasika. Vijana wangu tunakutana saa 3 usiku kwa ajili ya kujuana na kupeana yale ambayo watakapokwenda wasije wakalumbana na watu. Walinzi wangu wamefanya ulinzi hadi kufikia hapo juu Mshelishelini, umaarufu Mshelishelini. Mshelishelini kwanza wamekutana na klink, hiyo klink wanaosema klink nyeupe haina namba. Katika kuangalia mna bisibisi, mna nyundo na kisu kutoka chombo bila ya kitu chochote, alafu mna vitu vya hatari. Wakamwambia hata twende kwa sheha. Walipofika hapa ndio wahoji, wakaelezea, akamwambia je, hichi kitu si serikali haipendi vitu kama hivi, na we plate number haina, kwa nini utoe njiani na sasa hivi usiku wa saa 6? Kwa hiyo weka, sisi hatuna matatizo na nyinyi, weka mpaka asubuhi. Asubuhi utakuja kuchukua mali yako.
Haya, sasa hapo ni kwa upande wa huyo mwenye kliki hapo. Kuna hao ambao malalamiko sasa yanakuja wamepigwa na polisi jamii, na tunajua kuwa polisi jamii kazi yao sio kupiga, ni kulinda usalama wa wananchi.
Ehe, sio kupiga.
Hilo nalizungumzia.
Polisi jamii wangu mimi hawajampiga mtu hata siku hii, hata siku moja. Hawajatumia rungu kumpigia mtu, hawajatumia panga kumpigia mtu. Mapanga ambayo yamenunuliwa ya ndani wanatoka nayo, wanasema marungu, yani kama kwa kujihami mwenyewe. Sasa kwa mujibu wa taarifa nilizozipata mimi, kuna bodaboda ambayo wameisimamisha, imekataa kusimama, na baada ya kukataa kusimama, kuna mlinzi kampiga busa pa, akaenda ka pepesuka pepesuka, akaenda kaangukia mbali, wakamkamata pale, wakamweka upande, na ile pikipiki wakaika upande, wakachukua mkoba, wakachukua switch yake, wakachukua na kuna kitu ambacho nimekisahau, wakamweka upande, na huku nyingine inatokea nyuma yake, na maana kama zilikuwa mbili zimeongozana. Sasa na yeye huyu huku akawa anataka kukimbia, wakamsimamisha. Kumsimamisha wakamweka upande, wanamhoji huyu huku, huyu huku tayari kashafanya nini? Kashakimbia. Kwa kujua tayari huku kashagonga, lakini hakuguswa, hakupigwa wala hakufanya chochote.
KTV haikutaka kuishia hapo. Ilionana na polisi jamii hao wanaoshutumiwa kutembea na marungu na mapanga pamoja na kuwapiga wafanyabiashara hao wa bodaboda. Nao walijibu tuhuma hizo kwa kusema haya.
Sisi tunalinda katika usalama wetu wa usiku kwa kila ambacho kinakuwa kinahitajika kikamatwe, lakini hatujawahi kupiga mtu.
Lakini tumekutana na watu ambao wameumia kweli na wanasema nyinyi polisi jamii ndio mmewapiga.
Hawa walioumia ni watu ambao ukimsimamisha yeye anakuwa anasimama kwa muhuma, kwa kuona kwamba kama anataka kupigwa, lakini sisi hatuna lengo hilo. Sisi hao wanaotuambia swala kama hilo ni kwamba ni watu wanaotaka kwamba hili swala lisiendelee. Ushanifahamu? Ni kwamba hawalihitaji.
Wanadhani kwa sababu gani?
Ndio kutokana kwamba sisi tunalinda usalama na wao penginepo ni wahalifu.
Kwa hiyo washakuwa wanaona tunawasumbua. Unaona bwana? Kwa hivyo lazima watutie matope sie, kuona kwamba hawa washindwe, wagombane, shea naye aamue maamuzi yoyote ambayo hayafai, basi kikosi kife tu.
Maneno yao tu ambayo wanazungumza, na bodaboda wote waliosimamishwa na wakafuata sheria kusimama, bali kuna wengine walikuwa tunawaambia kwamba wapeni taarifa wezenu kwamba Fuoni Mambo Sasa sasa hivi kuna ulinzi shirikishi. Watapokuja eneo hili na wakasimamishwa, basi wasimame. Mtu yoyote aliyokuwa hatosimama, sisi tutakuwa na mashaka naye. Hilo tumejaribu kuambia, lakini kuna wengine wanasimama, kuna wengine wanakwenda mbio. Sasa kwa wale waliokwenda mbio, sisi kwanza sasa najua ni mhalifu tu, kwa nini ende mbio?
Unajua, unadhani labda sababu gani inayowapelekea wao kwenda mbio?
Ni woga.
Uoga wa kitu gani? Kwa sababu kwanza nyie mpo wengi, alafu mna silaha mkononi.
Ndio.
Unadhani ukimsimamisha mtu yuko kwenye usafiri wake, unadhani kirahisi anaweza akasimama kati anaona nyie mmeshika silaha?
Unajua adui kwanza hafatani kuanzia 10. Mwizi wowote hafatani kuanzia 10. Kwa sababu mwizi atapofatana kuanzia 10 anachokipata watagawana vipi? Hilo la kwanza. Sisi tunafatana mpaka kuanzia 11 mpaka 20. Na kabla hatujamsimamisha kwanza tunampiga tochi. Sasa ile tochi ni ishara moja, mwizi hakupigi tochi. Na sisi tunakaa njiani tunamwambia sasa simama. Sasa kwa mtu mwenye akili yoyote anojua mambo ya askari na anojua sheria ya askari, basi akiona grupu kama ile anajua kama hawa ni askari.
Sasa unazungumziaje swala la wao kupigwa na nyinyi? Ni kweli mmeshawahi kumpiga mtu ama ni wanawasingizia tu?
Maneno yanakuwepo. Hata mtu anaweza kusema bwana kama yule kaniibia, wakati kumbe hajaibiwa. Sasa ni sawa sana wao kuzungumza kama sisi tunapigwa wakati hawajapigwa.
Kwa maana hiyo, polisi jamii kama wananisikia au wananiona, pengine wapo hapa, watambue sheria yao inawaruhusu kufanya kazi vipi. Kama kuna tatizo sisi na wao watueleze, tuwekane sawa. La hakuna tatizo, sisi tunatafuta riski. Sisi kukamata chombo kama kuna kiroba, kuna swaswa madawa ya kulevya, hata sisi wajenge na mashirikiano na sisi tushirikiane, tuende polisi pamoja na yule mtu. Sio kwamba wanatukimbiza sisi, sisi wakitukimbiza ni kwamba wanakimbiza wahalifu. Sijui umeelewa? Wajenge mashirikiano na sisi tupate kufichua wahalifu pamoja. Sisi sote haturidhani na wahalifu. Nyinyi wote mashuhuda. Hii Kwarara ilikuwa na wakabaji. Mtangazaji hapo ukipita, ndugu mwandishi, haya makuta haya, katikati ya makuta kuna taa imewekwa. Ile taa ilikuwa haidumu wiki, inavunjwa na wahalifu kwa sababu ilikuwa anatumia maeneo kwa kukaba. Sasa hivi hakuna wakabaji Kwarara, hakuna wakabaji mambo sasa. Na kama yapo basi kwenye 100% imebaki 1%. So si nini, hukae dakika 5 6 bodaboda imekupita, mhalifu hana raha. Sasa kama wao wataona kwamba pengine pikipiki iko na mzigo, si tatizo. Hata sisi tukiwaona, kwa sababu muda mkuzi wa chombo kile kwa mzigo niliobeba, wakishajiridhisha, ikiwezekana hata kumfanyia uchunguzi nilompakia na mimi mwenyewe, inawezekana. Tukiambiwa kwamba bodaboda wahalifu wapo, si hatukatai, kwa sababu pikipiki yote sasa hivi inaonekana ni bodaboda. Vipi utamjua bodaboda mhalifu au si mhalifu? Serikali itusajili, ikisha tusajili tukiwa na nembo zetu, basi itajulikana pikipiki ile pale ni bodaboda, ile pale sio bodaboda, kwa sababu kuna watu wanatumia mgongo wa kuonekana kwamba bodaboda ni wahalifu, hali ya kuwa sio bodaboda.
Wapeni taarifa wezenu kwamba Fuoni Mambo Sasa sasa hivi kuna ulinzi shirikishi. Watapokuja eneo hili na wakasimamishwa, basi wasimame.